TV. Na hapa ni katika sekondari ya Uwanjani ambapo diwani wa kata hii ya Uwanjani ameamua kula chakula cha mchana na wanafunzi wa kidato cha tatu katika shule hii. Hii ni kutokana na ahadi ambayo aliiweka wakati wanafunzi hawa wakiwa katika kidato cha pili, na aliwaahidi kwamba wakifaulu vizuri katika mitihani yao atakula nao chakula cha mchana, na leo ameamua kutimiza ahadi hiyo.
Naitwa Quintini Claudi Kayombo. Sawa sawa kabisa, wewe huko umefanya jambo la maana sana. Mimi ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Uwanjani. Nina imani taratibu zote zimekwisha kufanyika hapa. Tukimaliza mazungumzo haya ni mwendo wa msosi. Ila mniwie radhi, nimewachelewesheni sana. Sasa hivi ni saa 8 na leo ndo siku ambayo sasa shule imefunga, si ndio? Mnarudi majumbani, si ndio? Sasa mkifika majumbani muwe watoto wema na waaminifu wenye maadili mema, kwa sababu mmefundishwa hapa shuleni. Msirudi majumbani kuwa vikwazo. Niwaombe watoto nyie ninaozungumza na nyie hapa na wale ambao leo hawapo hapa, kiwe kielelezo tosha kwenye swala la elimu. Yaani kila mmoja amuombe Mungu atimize ndoto aliyo nayo ya kuhakikisha unafika vyuo vikuu kwenye nchi yetu na nje ya nchi. Mmenielewa wanangu? Lakini kwenye mji wa Tunduma huu ndo kata pekee ambayo ilikuwa haina sekondari. Nyinyi ndo mmepata bahati hiyo. Huu ni mwaka wa tatu tuko hapa, lakini wenzenu wote huko nyuma walikuwa naenda maili ndefu sana kwenda kupata elimu ya sekondari. Mheshimiwa Rais ameliona hili, akaona ninyi mna haki ya kupata elimu jirani na makazi yenu, lakini jirani na eneo mlilosoma shule ya msingi, na ametekeleza haya kwa uaminifu kabisa. Ndo sekondari pekee iliye na jengo la ghorofa la kisasa, jengo zuri la viwango, si mnaliona pale eh? Muda si mrefu tunakwenda kulikamilisha hili ili hatimaye vyumba vyote viweze kufanya kazi. Mkuu wa shule sekondari ya Uwanjani pamoja na walimu wako wote, mimi nikushukuru sana kwa malezi mazuri ya watoto hawa, lakini nikuombe usikate tamaa, endelea kunilelea hawa watoto, wafikishe kwenye ndoto wanayohitaji. Na kwa kuwa umeletwa hapa kwa ajili ya kuwahudumia, mwalimu, nikuombe na timu yako, endelea kuwahudumia, wasaidie watoto wetu ili mwisho wa siku na wao waione faida ya kupata elimu kutoka sekondari ya Uwanjani. Asante sana mwalimu wangu. Nikishukuru sana chama. Chama kilipopewa taarifa kwamba nitakuwepo hapa kuongea na wanafunzi, na wao wakasema hatutakuacha, tunaenda wote, twende tukawaone hao watoto, lakini watambue watoto hawa. Hii miundombinu yote ya shule mnaiona hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kinachosimamiwa na daktari mama yetu kipenzi, bibi yenu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnamfahamu? Twanga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi. Haya yote yanayofanyika haya ni uongozi wake bora. Ni rais ambaye amejipambanua sana. Miaka ya nyuma yote watoto walikuwa nasubiri, walikuwa wanapangiwa awamu, mnaita second selection, kwamba hawa wanatangulia alafu wengine wanafata. Yeye Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, madarasa ni mengi kuliko wanafunzi, na ndio kwa maana wote mko kwenye vyumba vya madarasa. Kwa hiyo chama kipo hapa kuhakikisha kinaona yale ambayo yanafanyika na hatimaye watoto wanapata elimu bora.
Mtazamaji wa Angel TV,
Hapa tupo katika shule ya sekondari Uwanjani. Nyuma yangu ni wanafunzi wa kidato cha tatu, wanafunzi ambao wanapata chakula cha mchana leo, na mheshimiwa diwani wa kata hii ameamua kuwapongeza wanafunzi wa shule hii, na ni baada ya kuwaahidi wakiwa kidato cha pili kwamba wakifanya vizuri katika mitihani yao ya kutoka kidato cha pili kuingia kidato cha tatu atakuja kupata nao chakula cha mchana, na leo ameamua kutimiza ahadi yake, na hapa tunaenda kupata chakula pamoja na mheshimiwa diwani na wanafunzi wa kidato cha tatu kutoka katika shule hii ya sekondari Uwanjani. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Angel TV, nyuma yangu hapa ni wanafunzi wa kidato cha tatu wakiendelea kuchukua chakula hapa. Hebu twende tuone msosi ukoje, na imani utaenjoy. Oya, mambo vipi? Naona umejiandaa kabisa na sahani imeshiba.
Ndiyo.
Unajisikiaje kwanza siku ya leo?
Kwa siku ya leo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha tukiwa wote salama hapa shuleni.
Okay.
Na niweze kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kutimizia ahadi yetu.
Aliwaahidi nini?
Alituahidi tukifanya mtihani wa taifa, tukifanya vizuri tutapata chakula naye kwa siku ya leo.
Okay, aliwaahidi kwamba mkifanya mtihani wa taifa kutoka kidato cha pili kuingia kidato cha tatu bila shaka.
Ndiyo.
Naitwa Besi Edwin Kibona, nasoma katika shule ya Uwanjani Sekondari kidato cha tatu.
Kwa nimesikia kwamba baada ya kuongoza kwenye somo la mahesabu kupita wanafunzi wote kuna zawadi ulipata. Unaweza kutuambia ulipata zawadi gani?
Walinipa fedha shilingi 27,000.
Baada ya kupata zawadi hiyo, labda wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri.
Na labda ilikuongezea nini katika masomo yako?
Niliweza kununua baadhi ya vifaa vya shule kama vile mkebe, rula na fedha nyingine niliweza kumpatia baba yangu.
Kilichofanyika hapa ni kuendelea tu kujenga mahusiano, lakini ni utambulisho tosha kwamba mimi nawapenda na wahitaji sana. Natamani kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, kata ya Uwanjani, kwa maana sekondari hii ya Uwanjani iongoze kwa wanafunzi kufanya vizuri kwenye mitihani yeyote itakayokuja. Uwe ni mtihani wa kwenda kidato cha nne kwa ajili ya kuendelea na masomo ya form 5, kata hii iongoze kwa maana ya sekondari hii. Yaani ninyi mliopo hapa naomba mfanye vizuri, mtanifanya mimi niwe na furaha sana. Lakini kama itaonekana kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanafikiria kuacha shule, ni wasihi sana, msiache. Msiache kwa sababu Mheshimiwa Rais amegharamia sana kwenye taifa letu kuhusiana na elimu. Elimu bure, no ada hapa. Kuna wanafunzi wanakaa chini hapa? Nataka kusikia sauti zote kwa pamoja. Kuna mwanafunzi anakaa chini? Wote mnakaa kwenye madawati? Ndio. Madawati haya ni michango ya wazazi wenu kupitia kodi zao wanazolipa kwenye taifa letu. Lakini haya ni matumizi bora ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana sana, amsheni morali kubwa sana ya kuendelea kupenda kusoma. Mtapata mafanikio makubwa sana maishani mwenu, lakini mtatengeneza heshima kubwa sana kwa wazazi wenu. Na la mwisho ni washukuru sana wazazi wenu walioamua kuwaleta hapa na kuendelea kuwahudumia, uniform, daftari, viatu na huduma zote, kuto kujali vipato vyao. Munifikishie salamu hizi kwa wazazi wenu kwamba Mheshimiwa Diwani anawashukuru sana kwa kuendelea kutusomesha na kutuhamasisha tuende shuleni. Kwa naomba mpende shule. Watoto wangu wa kike, msikubali kurubuniwa na vijana wa kiume. Watakuja wengine wa baba kama mimi.
Atasema wewe binti ni mzuri sana nakupenda sana. Mwambie sawa, ni kweli kabisa mimi ni mzuri, lakini usitengeneze mazingira ya kujenga naye urafiki, mahusiano ya kimapenzi. Msisubutu. Mmesikia wanangu wa kike? Mnanisikia? Vijana wa kiume, msifanye mambo ya hovyo ya kulichafua taifa. Madawa ya kulevya achaneni nayo. Msikubali kwenda kufanya mambo ambayo taifa hili litaumia. Yaani unarudi majumbani sasa hivi, basi unaenda kujiunga na makundi ya wahalifu, mnaenda si kucheza cheza mamiziki huko, si kwenda kuvuta bangi, au wewe unaanza kutumwa kuingia kwenye nyumba za watu kwenda kuiba flash, kuiba TV, eti mimi mwembamba mwembamba hapa dirishani nitaingia. Jielewe wazi, wewe ni mwanafunzi ambaye unagharimiwa na taifa hili. Umenielewa?
Ndio.
Haya machache nimeona niseme kwenu, lakini niwaambie kabisa nawapenda, uwepo wenu ni heshima yangu, lakini taifa hili linawategemeeni sana. Tuvunje rekodi, kuwa na nidhamu nzuri, kuwa wanafunzi bora, lakini wanafunzi wanaojua wanachofundishwa. Muwaheshimu walimu wenu. Mmenielewa?
Ndio.
Mungu awabariki sana watoto wangu wazuri.
Wenzangu, tunapenda kukushukuru wewe pamoja na viongozi wako uliofuatana nao. Tunapenda kusema asante na tutoe shukrani zetu sisi wanafunzi kwa kutoa muda wenu kuja kuungana na sisi. Tunawatakia kazi njema na asanteni.
Mungu akubariki sana mwanangu. Unaitwa nani?
Mariamu William Mashamba.
Mariamu William Mashamba.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana.
Sisi tunasema asante Mheshimiwa Diwani kwa sababu tunajua hivi vitu sisi tulikuwa tunapata mara moja Christmas. Kwa hiyo sasa umeweza kutuongezea, kwa hiyo tunashukuru kwa siku hii na tutakuahidi kuweza kufaulu na tunaomba tusaidie, Mungu akubariki na kuongoze. Pia sisi tunashukuru kwa kuweza kufika hapa shuleni kwetu. Asante sana.
Unaitwa nani?
Daudi Msopole.
Daudi Msopole.
Ndiyo.
Nawapenda na mimi nawatakia kila la heri. Mfanye vizuri.
Sawa.
Asante sana. Washike na viongozi wangu hao.
Ni mimi mtangazaji wako kutoka Angel TV, Ayubu. Nyuma ya kamera nipo na FN Da the Creator.